Kefa Maoga anachapa kazi ya kuuza magazeti kwenye barabara ya Uhuru jijini Nairobi, akifahamu fika akilini kuwa amepoteza sio tu kiongozi bali mteja wake wa kutegemewa.
Vile nimemjua hii miaka yote nimeuza kwa hii barabara, yeye ni mtu mwingine, siwezi linganisha na kiongozi wengine. Wengi wengi, hata ukimsalimia hapa hata afungui kioo, lakini Ojwang ni mimi nikimkaribia hivi, hata kama kuna gazeti anateremsha kioo na ananisalimia.
Hajui iwapo aamini ama asiamini kuwa Kajwang' ametangulia mbele ya haki kwa sababu kufariki kwake kumepunguza idadi ya wateja wake.
On the Tuesday morning alikuja kumkimbizia Citizen because on Monday kulikuwa kunanyesha, hakuchukua, akaniambia already amesaa nunua hiyo paper. Sasa hata mimi ni mshangaa kwangu because I have lost my best customer.
Kulingana na Maoga, mwenda zake seneta alikuwa mtu na ucheshi wake. Anapojaribu kuvuta fikra za alivyokuwa akimuuzia na kusubiri bila kumwona, anakosa mengi ya kusema ila kusikitika.
Ni mshtuko kwangu na si mpaka saa hizi sijaamini kama Otieno Kajwang' ameenda.
Pia Sensius Zolaka alikuwa akipata fursa ya kumuuzia gazeti na jarida, na kutokana na anavyosema, kweli aisifuye mvua imemnyea.
Nimesikia uchungu because of alikuwa customer yangu kupata mi kwa barabara hapa, amesema Jakababa, hebu letee hiyo gazeti Nation Standard Star.
Badala ya kukutana na mteja wao waliyemuuzia gazeti, wanajukumiwa kuuza gazeti lenye habari za kifo chake kwa majonzi na huzuni nyingi. Mtihani mgumu ulioje! Hata kama uso wake umefutika machoni pa Wakenya na katika kurasa za dunia, wema, ucheshi na kumbukumbu zake zitabakia katika nyoyo zao daima dawamu.
Thank you. God bless you.
Victor Wetende, Citizen Nipashe.